Hapo tunasema mimi, na nifuatilia kwa sauti kubwa, mimi mzawa wa Sumbawanga nitaanzia sehemu nilipo. Shusha mikono. Maisha ni so simple. Kuna muda mwingine mkifata protocol nyingi, mkifata mitaala mingi tutafeli. Mnaniona hapa na degree ya vyuo hivi vikubwa Tanzania, Mzumbe na University of Dar es Salaam, lakini niliviweka pembeni nikasema wacha nifate nianzie pale nilipoanzia. Ndugu zanguni, tunaweza tukaongea maneno mengi sana. Tunatofautiana level ya elimu, tunatofautiana vipato, tunatofautiana hata uwezo wa kufahamu na kuchambua kitu. Uongo kweli? Sasa nawapeni mchongo, maisha ni vitu hivi, maisha ni vitu hivi, vingine vote weka pembeni. Tena nashuka, vingine vote weka pembeni. Maisha ni vitu hivi. Ukiwa na formula hizi umetoboa kwenye maisha. Naomba uzizingatie, alafu zifanyie kazi mwakani nikija. Kama hujatoboa nifate. Maisha ni vitu hivi. Cha kwanza, kutafuta nafasi. Kutafuta nafasi, unaitafuta vipi? Anzia hapo ulipo. Kama uko mtaani kwako, tafuta nafasi pale mtaani kwako, nafasi ya kufanya jambo husika, jambo lolote ambalo litaweza kufanya wewe uonekane. Tafuta nafasi ya kufanya jambo lolote. Kama kuna mama anauza vitumbua, uza mifuko, vifungashio vya vitumbua, anzisha naye. Ndio maana nasema tafuta nini? Nafasi. La pili, tengeneza jina. Unatengenezaje jina? Hakikisha sehemu ulipo, baada ya kuipata nafasi, onyesha uwezo wako wa kile kitu unachokifanya, fanya kwa sifa. Wangapi wanatembea kwenye mitandao ya kijamii hapa? Nani ambaye alikuwa hajui ujio wa Royal Tour? Si kila mtu alikuwa anajua, lakini niliamua kufanya promo ya Royal Tour kwa sifa. Kuna mtu hajajua promo nilizofanya za Royal Tour mie? Nilitafuta nafasi nikaja kutengeneza jina. Ukipata nafasi ya kufanya kitu, fanya kwa ukubwa, kwa sifa. Kwa hiyo kama mtaani kwako unauza vitumbua, uza vitumbua kwa sifa, ujulikane, yule bwana anauza vitumbua vyake vitamu, msafi. Fanya kwa sifa, maanake unafanya kwa nongwa. La mwisho ndio tutakuja pale tunapataka sisi kupata pesa. Lakini vijana wengi siku hizi mmebadilika system yenu ya maisha. Anatafuta nafasi afu anataka kupata pesa, anaacha kutengeneza jina. Kutengeneza jina ni kufanya kazi kwa ubora, kufanya kazi kwa ubunifu wa hali ya juu. Nakupeni mfano mmoja. Ukipita mtaani kuna vibanda vinauza chipsi, vibanda vinauza wali, wengine wanafanya biashara ndogo ndogo. Unaweza ukaibuka wewe kwa njia ndogo tu, wale wote wanafanya the same biashara, lakini ukienda pale vyombo vyao unakuta zile tray zile za bati inakaa maharage, wali, kila kitu hapo, si ndio? Wewe unaweza ukaja, tuna mfumo ule wa chakula, lakini wewe kwenye sahani yako ukasema hapana, mimi nitaweka sahani ya udongo, kutakuwa na bakuli pembeni ya mboga, alafu wale wanauza 300, wewe utauza 350 tu. Mimi nikija nitakuja kwenye sahani ya udongo, lakini wote mnapika ubwabwa na maharage wa aina nini? Moja. Maanake nimefanya kwa nini hapo? Kwa sifa. Ndio maana ya kutengeneza jina. Kesho kesho kutwa ukitoka tu hapo, watu wataanza kufikiria, kulikuwa na bwana fulani hapa alikuwa anapika chakula hatari. Utajikuta unaitwa. Leo hapa sisi tumeambatana na PPRA. PPRA wana mijihela, wana mipango, wana mazabuni kule. Kuna mijihela mingi ya vijana ambao mpo hapa nyinyi hapa hapa. Na usifikirie PPRA wanahitaji degree yako. They don't need that. Hawahitaji degree. Hawahitaji stashahada, sijui form 6 nini, ma PhD, hawahitaji. Unachohitaji kuwa mzalendo na mzao wa Kitanzania na kitambulisho chako cha NIDA, full stop. Makofi kwa PPRA kwanza.